وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسولنا صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى واجعلوا تقواه نصب أعينكم في السر والعلن، فقد قال الله جل وعلا آمرا لكم: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوني يا أولي الألباب. Enyi waja wa Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, nalifanyeni jambo la kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuwa liko mbele ya macho yenu katika siri zenu, kadhalika na dhahiri zenu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema akiwa anawaamrisha waja wake, watazawadu, na chukueni maandalizi, chukueni masurufu ya safari, nayo ni safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, safari ya kwenda kuhesabiwa matendo yetu. Fa inna khaira zadi taqwa, kwani kwa hakika bora ya maandalizi, bora ya masurufu ya safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, fahamuni ya kwamba anna taqwa Allah subhanahu wa ta'ala inma takunu bilmusara'ati ila maghfiratihi bifi'li alhasanat wa tarki sayyi'at. Jueni ya kwamba jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala linapatikana kwa kukimbilia msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuzikimbilia radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza matendo mema, lakini kadhalika na kuachana na maovu. Na hili liwe ni kabla ya kumalizika mtu uhai wake na kabla ya kufikia siku ya kuhesabiwa na siku ya malipo. Qala Allahu jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema akiwa anaielezea siku ya Kiyama, siku ya malipo, kwamba siku hiyo hakutapatikana tena fursa ya kutekeleza matendo mema. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Allah subhanahu wa ta'ala asema akielezea siku ya Kiyama, siku ya malipo na jazaa, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin, siku ambayo kila nafsi itakuta kile ambacho nafsi hiyo imekifanya katika kila aina ya kheri, muhdhara, hali ya kuwa kheri hiyo imeshahudhurishwa, wama amilat min su'in, na kile ambacho nafsi hiyo imekifanya katika uovu hata kama ni mdogo, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, itatamani nafsi hiyo law anna bainaha, lau kungelipatikana baina yake nafsi hiyo, wa bainahu, Na baina ya huo uovu nafsi hiyo ambayo imefanya, amadan baida, masafa ya mbali. Kwa ndugu zanguni katika imani, tunaanza na kuhusiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ifahamike jambo hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala linapatikana kwa kutekeleza maamrisho ya Allah na kuachana na makatazo yake, linapatikana kwa kutekeleza taat, linapatikana kwa kutekeleza matendo mema kabla ya uhai haujamalizika, kabla uhai haujatoweka, kabla haijafika siku ya kuhesabiwa. Kwa sababu wanasema wanawachuoni, alyawma amalun wala hisabun wa ghada hisabun wala amal. Leo kuna kutekeleza matendo mema wala hakuna kulipwa. Leo ni amal, hakuna malipo. Ama ghadan yauma alqiyama, siku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kutakuwa na hisab, kutakuwa na malipo, basi na kupatikana fursa ya kutekeleza matendo mema. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika Qur'an akiitolea habari siku ya Kiyama kuhusiana na ahlun nar, pale watu wa motoni watakapoingizwa katika moto wakihitaji fursa ya kurejeshwa duniani kuja kutekeleza matendo mema, Allah atawakatalia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wahum yastarikhuna fiha, na wao watakaa katika huo moto hali ya kuwa wao ni wenye kupiga makelele, rabbana, wakiwa ni wenye kusema ewe Mola wetu mlezi, akhrijna na'mal saliha, ewe Allah tunakuomba ututoe katika adhabu hizi, tumeshachoka ewe Allah, na'mal saliha, tutoe tukafanye matendo mema, ghaira alladhi kunna na'mal, kinyume na ile ambayo tuliyokuwa tukiifanya awali. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia waja wake hao, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, hivi nyinyi hatukuwapa umri, hatukuwapa umri mwingi, hatukuwapa umri wa miaka 18, hatukuwapa umri wa miaka 30, hatukuwapa umri wa miaka 60, 70, 50, hatukuwapa umri wenye kutosheleza, umri ambao yatadhakkaru fihi man tadhakkar, aliweza kukumbuka yule ambaye atakayeweza kukumbuka. Wajaakumun nadhir, akakujieni nyinyi muonyaji anayekuonyeni kuhusiana na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhuqu fama lidhalimina min nasir, onjeni adhabu hiyo, kwani hawana madhalim yule ambaye atakayewanusuru na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala.